Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, vikiwa vina lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo basi ni muhimu ukawa mwanafunzi wa Kristo, na wanafunzi wa Kristo wanajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Napenda kushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, lakini pia na wao kuchukua hatua ya kwenda kuwashirikisha wengine, kwa maana ya kuwafundisha wengine kile ambacho wao wamekielewa. Rafiki, kwa kufanya hivyo kwa pamoja tunawafikia watu wengi zaidi, maana kama nilivyosema huko nyuma, kuna watu ambao mimi siwezi kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Kuna watu ambao hawataweza kunikubali, kunipokea na kusikiliza kile ambacho Bwana amenipa, lakini kikitokea katika kinywa chako wewe watasikiliza. Hivyo basi, yes, hamasisha watu wengine waendelee kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, lakini pia chukua hatua ya kwenda kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Kumbuka, Bwana Yesu alituagiza mambo mawili. Jambo la kwanza, tukahubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe, na jambo la pili, tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi unakuwa unatekeleza agizo la Bwana Yesu kwa vitendo. Asante pia kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na YouTube, pamoja na kwenye WhatsApp. Sasa hivi tumeweka mafundisho. Kwa hiyo kama upo ungependa kupata mafundisho haya na mafundisho mengine kwa njia ya WhatsApp, basi ni vizuri pia ukatutumia message na ukatuambia ili tukuunge. Grupu la kwenye WhatsApp linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, na namba ya kujiunga nayo ni 0764 500 242, 0764 500 242 ama 0764 500 242. Ukifanya hivyo ukatuma message ukasema niunge, basi utaunganishwa. Na kwa sababu ya mafundisho kama kipindi hichi tunaweka kinaingia kwa MB kama 10 tu, kwa hiyo kwa wiki nzima unatumia kama MB 70. Kwa hiyo fanya hivyo, utakuwa umefanya mambo mazuri kabisa. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli na kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kazi yenu ni njema, maombi yenu ni mazuri kabisa, tunauona mkono wa Bwana na kazi inaendelea. Ni shukuru pia kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakipartner kwa namna moja ama nyingine kwa fedha na kusapoti vipindi vya Neema na Kweli ili viweze kuendelea kwenda hewani. Kazi yenu ni njema, endeleeni, msichoke. Kumbuka, kila kutoa kwako kunasababisha mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kunasababisha ufalme wa Mungu kusonga mbele. Na jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi pia ni kwamba inasababisha nafsi moja kuokolewa na kufunguliwa. Na kwa maana hiyo Bwana Yesu alisema itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu mzima na kisha akapoteza nafsi yake? Kwamba nafsi moja inapogeuka, inapomgeukia Bwana, Bwana Yesu anasema mbinguni wanashangilia. Hivyo jua kwamba kila unapotoa basi kusapoti vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, unasababisha watu kufikiwa, unasababisha ufalme wa Mungu kusonga mbele, na hakika unaufurahisha moyo wa Mungu. Tunaendelea na somo letu linalosema uponyaji na kufunguliwa ni haki yako. Uponyaji na kufunguliwa ni haki yako. Na tumekuwa tukizungumza mambo mengi na moja kwa moja basi kwenye ule mstari wetu wa Warumi mlango wa kwanza na mstari ule wa 14, 16, sorry. Warumi mlango wa kwanza mstari ule wa 16, na neno linasema namna hii. Anasema, kwa maana sionee haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo anasema injili ni nguvu ya Mungu inayosababisha wokovu kwa kila aaminie. Kwa hiyo anasema sioni aibu kuhubiri injili, sioni aibu kutangaza injili, kwa maana hii injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie. Sijui kama tunakwenda sawa rafiki. Sasa kwenye vipindi kadhaa vilivyopita nikaanza kuonyesha kwamba habari njema imejikita na inamzunguka Bwana wetu Yesu Kristo. Ndicho ambacho nilikuonyesha, lakini tunaweza tukarudi pale kwenye tuanze mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5.
Warumi hiyo 1 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Anasema ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa anasema injili inamhusu mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo anasema injili hii inahusu habari za Yesu Kristo. Injili imejikita inamhusu Yesu Kristo. Lakini pia kuna engo nyingine ya kuangalia injili, ndio ambayo nataka tuangalie kwa wiki yote hii, na kama muda utaruhusu tutaangalia na wiki ijayo pia. Hii tunaipata tena kwenye Marko mlango wa kwanza. Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa tafsiri nyingi zimesema kwamba akihubiri habari njema ya Mungu. Kuna tafsiri nyingine moja nadhani NKJV nasema akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hebu ni pause hapa, twende mahali alafu tutarudi hapa. Twende kwenye Mathayo 4 mstari wa 17, alafu kisha tutarudi tena kwenye hiyo Marko mlango wa kwanza. Kuna mambo mengi ya kuangalia na mazuri. Mathayo 4:17 anasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo tukitoka na hii dhana hapa, tukarudi kwenye Marko mlango wa kwanza mstari wa 14, ingesomeka hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuambia kwamba Injili, habari njema, inahusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi basi tuchanganya zile yale mawazo mawili kwamba Injili inamhusu Kristo, lakini pia Injili inahusu ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ujio wa Yesu Kristo ndio ujio wa ufalme wa serikali ya Mungu hapa duniani. Sasa ni habari njema. Anasema ufalme wa Mungu umefika. Sasa yako mambo mengi sana kuzungumza kwenye huu mstari, na ndio ambayo tutazungumza, na nitakuonyesha moja kwa moja jinsi ambavyo yanathibitisha kwa mara nyingine tena kwamba uponyaji na kufunguliwa ni haki yako. Kama wewe unanisikiliza, ama una ndugu yako, wewe mwenyewe unaumwa, umefungwa kwenye vifungo vya ibilisi, ama una ndugu yako ni mgonjwa, nataka ujue uwazi kabisa kwamba uponyaji na kufunguliwa ni haki yako. Ni haki yako kabisa, na nitakupita nikuonyesha kwenye maandiko. Kwa hiyo huhitaji kuendelea kuumwa siku moja zaidi. Una uwezo wa kufanya maamuzi leo ukasema leo mwisho wa mimi kuendelea kuumwa. Una uwezo wa kufanya maamuzi leo na mabadiliko yakatokea. Kwa hiyo anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa hili neno anaposema ufalme wa Mungu umekaribia ni tafsiri mbovu kidogo, kwa sababu kwenye lugha ya Kiingereza anasema the kingdom of God is at hand. Tafsiri sahihi naamini kabisa kwa Kiswahili ingekuwa hivi: ufalme wa Mungu umefika, ama ufalme wa Mungu umekuja. Najuaje? Kwa sababu hii tena nikakuonyesha mahali alafu tutarudi tena hapa. Si ukikaa na mimi lazima ujifunze na ujizoeshe kufungua maandiko na kusoma Biblia yako. Kwa hiyo twende kwenye Mathayo 12. Mathayo mlango wa 12, alafu tunaenda mstari ule wa 28. Bwana Yesu amefukuza pepo, alafu wamesema kwamba anatumia nguvu za giza kufukuza pepo, kama vile ambavyo kuna baadhi ya watu leo hii wanapoona kwamba watu wanafungua, watumishi wanafungua watu, wanafukuza mapepo, wanaponya watu, wanaanza kuwaambia watu kwamba labda ngoja tusome hii story kabisa, maana nisizungumze. Tuanze mstari wa 22. Mathayo 12, tuanze mstari wa 22, tutaenda mpaka mstari wa 28. Anasema hivi: wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, Hata yule bubu akanena na kuona. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni kipofu, huyu mtu alikuwa ni bubu, lakini pia huyu mtu alikuwa na pepo. Kwa maana nyingine ni pepo ndio lilosababisha upofu na ububu. Anasema hata yule bubu, kwa hiyo Bwana Yesu akamponya. Kama vile ambavyo nina uhakika leo hii wewe unanisikiliza kwamba Yesu atakuponya. Anasema akamponya hata yule bubu akanena na kuona. Mstari wa 23. Makutano wote wakashangaa, wakasema huyu siye mwana wa Daudi? Maanake wanamfahamu sasa na wanamjua. Ukisoma kwenye Marko 6 wanamfahamu kama fundi seremala. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul, mkuu wa pepo. Anasema anatumia Beelzebuli, mkuu wa pepo. Si. Anasema basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Ngoja tuzungumze vitu vichache kwanza hapa. Si, maanake kuna huu ugonjwa umeingia. Actually kila mara anapotokeza mtumishi wa Bwana Yesu kwenye dhehebu lolote lile, haijalishi dhehebu gani, akaanza kufanya kama vile ambavyo Bwana Yesu aliagiza. Bwana Yesu alisema ishara hizi zitaambatana na wao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, watanena kwa lugha na kadhalika na kadhalika. Wanapoanza kufanya ishara, maajabu na miujiza kama ambavyo Bwana Yesu aliagiza, kwa bahati mbaya sana, kama Mafarisayo waliposema kwamba Yesu anatumia nguvu za giza, anatumia nguvu za Beelzebul, anatumia nguvu za shetani kutoa shetani, na wao wanaamka wanaanza kumshambulia huyo mtu. Na kwa bahati mbaya kama ilivyokuwa kwa Mafarisayo, leo hii ni viongozi wetu, ni watu ambao tunawaamini kabisa, ambao wanasema wanamuhubiri Yesu. Sasa sisemi ni wote, lakini baadhi wananyenyuka, wanaanza kuwaingizia watu sumu, wanasema kwamba huyo mtumishi, hiyo nguvu sio ya Mungu, ni nguvu ya kuzimu, huyo ni mtumishi wa kuzimu. Sasa watu wanaofanya hivi, kama ilivyokuwa kipindi kile kwa Mafarisayo, kitu cha kwanza Bwana Yesu alisema hivi, ikiwa waliniudhi mimi watawaudhi na ninyi. Kwa kama waliweza kumuita Yesu kwamba anatumia nguvu za giza, anatumia nguvu za Beelzebul, je, si zaidi sana wanafunzi wake leo hii? Je, si zaidi sana mtu anayemwamini Yesu na kulitia jina la Yesu na akaamua kutia kwa vitendo kile ambacho Bwana Yesu amekizungumza? Je, hataitwa sana kwamba anatumia nguvu za giza? Je, hataitwa shetani? Hataitwa wakuzimu? Hataitwa Freemason? Ndivyo ilivyo. Rafiki, mimi nazungumza na wewe hapa. Inawezekana wewe mwenyewe unanisikiliza hapa, wameshakuambia watu ama wamekuja viongozi wakwambia huyo jamani Freemason, huyo jamani anatumia ni wa kuzimu, ni mtumishi wa kuzimu, ni mtumishi wa ibilisi, ni nabii wa uongo, ni nabii wa nini. Sasa jiulize, kwa nini hawa watu wafanye namna hiyo? Maana yake ukweli ni kwamba hawa watu wamekubali kutumika kuwa vyombo vya propaganda vya shetani, kuwa vyombo vya propaganda vya shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanashindwa kutembea katika ishara, maajabu na miujiza. Wanashindwa kuenenda kama vile ambavyo Bwana Yesu aliagiza. Bwana Yesu alisema kama mtu ananiamini, ishara hizi zitaambatana naye. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo lazima ishara, maajabu na miujiza viambatane naye. Ndivyo ilivyo. Angalia mitume wote rafiki. Soma Matendo ya Mitume. Angalia kwenye Biblia yako, utaona wakina Petro, utaona wakina Paulo, wote ishara, maajabu na miujiza viliambatana nao. Kwa sababu gani? Walikuwa wanahubiri Injili. Kama vile ambavyo nataka nikufundishe habari ya Injili leo hii, na utakapotoka mtu habari njema ukaenda kumhubiria Injili, maana yake ishara, maajabu na miujiza vitadhihirika. Lakini kama unanisikiliza na una ugonjwa, una vifungo, ukasikiliza Injili ya ufalme wa Mungu, ukaikubali, ukapokea kuhusu ukweli, kuhusu ujio wa ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba lazima vifungo vyako vitaondoka, ugonjwa wako utaondoka, lazima ishara, maajabu na miujiza vitafanyika katika maisha yako. Hiyo ndio standard, hicho ndio kipimo ambacho Mungu amekiweka. Sasa kama walivyomwambia Yesu viongozi wa wakati ule wa dini ya Kiyahudi walivyomuita Yesu kwamba anatumia nguvu za giza, ndio baadhi ya watumishi leo hii kazi yao ni kuchafua wengine kwa sababu tu wameshindwa kuenenda katika viwango ambavyo Bwana Yesu alisema.
Na kwa maana hiyo, kwa kuwa wanajisikia vibaya, wana condemnation, wanajiona kwamba tumechemsha, na ametokea mwingine anafanya vile, maana yake kwamba yule anayefanya sawasawa na Yesu alivyoagiza, inafanya hawa wasiofanya sawasawa na Yesu alivyoagiza waonekane kwamba hawatoshi, hawana viwango. Na kwa maana hiyo, katika wao kujihami sasa, inabidi wamshambulie yule mtumishi anayefanya ishara, maajabu na miujiza. Na kwa maana hiyo, wanaosambazaga huo uvumi sio watu wa duniani. Wanaosambaza uvumi ni Wakristo, watu waliookoka. Na hawa wanaitwa vyombo vya propaganda vya Ibilisi. Hamna kazi nyingine yoyote wanayofanya zaidi ya Ibilisi. Kwa sababu gani? Sikiliza, kama mtu anakusanya pamoja na Yesu, huyo yuko upande wa Yesu. Kama mtu anatawanya, maana yake huyo ni adui, yuko kinyume na Yesu. Sasa haya tutaangalia zaidi kesho, lakini nataka ulielewe hilo, na nitaenda kuzungumza hilo mpaka uweze kunielewa. Kwa hiyo inawezekana umekuwa ukisikiliza, aidha unanisikiliza mimi ninavyokuletea habari njema ya ufalme wa Mungu na kukuambia kwamba uponyaji na kufunguliwa ni haki yako, ama umesikiliza mtumishi mwingine kwenye redio ama kwenye television, ama amekuja hata nyumbani kwako kueleza kwamba uponyaji na kufunguliwa ni haki yako, lakini wakanyanyuka watu wakakuingizia hofu, wakakuingizia shaka, wakakuambia kwamba utaingiziwa roho nyingine, utaingiziwa nguvu nyingine, utaingiziwa nguvu za giza. Na kwa sababu hiyo umesita, una shaka, unaogopa kufungua moyo wako na kumpokea Yesu Kristo kama mponyaji wako. Sasa mpaka umeondoa hiyo shaka, mpaka umeondoa huo uongo na ulaghai wa Ibilisi, itakuwa vigumu sana kwako wewe kuupokea ufalme wa Mungu, kumpokea Yesu Kristo kama mfalme na ufalme wake ili kupata uponyaji wako. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Ngoja nikusaidie kitu ambacho ni kizuri kabisa. Sikiliza, kuna story moja hiyo kwenye Mathayo hapa. Mwanamke Mkananayo anamfuata Bwana Yesu, analalamika mtoto wake yuko nyumbani anaumwa. Sawa, sasa nitarudi hapa, najua nimezungumza vitu vingi, lakini ama tutaangalia kesho, ngoja niseme haraka haraka. Bwana Yesu akamwambia, mama, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yule mama anasema hata mbwa anakula makombo chini ya meza. Bwana Yesu akasema, sijaona, imani yako ni kubwa, enenda, binti yako yu mzima. Maana yake nini? Uponyaji na kufunguliwa ni chakula cha watoto. Uponyaji na kufunguliwa ni chakula cha watoto. Sasa ukiwa na wazo hilo hilo, hiyo unaipata katika Mathayo 15. Ukiwa na wazo hilo hilo, Bwana Yesu anasema hivi, ni nani kati yenu mtoto wake atamuomba mkate ampe jiwe? Ama atamuomba samaki ampe nyoka? Ama atamuomba yai ampe nge? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapa vipawa vilivyo vyema wao wamwombao? Pointi yangu ni nini? Haiwezekani wewe unaumwa na una vifungo na unataka Mungu akuponye, unataka Mungu akufungue, ambao kufuatana na kauli ya Bwana Yesu inaitwa ni chakula cha watoto. Alafu yeye badala ya kuruhusu wewe upone, anaruhusu uingiliwe na mapepo, anaruhusu uingiliwe na nguvu za giza. Vile vile kuna watu pia wanaenda, unataka kumjua Mungu, una shauku ya kumjua Mungu, una shauku ya kujifunza, una shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu, umemwomba Mungu, anakuletea mtumishi, alafu wengine wamekuingizia uongo na utapeli na ulaghai, wanaambia utaingiziwa roho nyingine. Sasa Bwana Yesu anasema haiwezekani wewe unayenisikiliza ukawa unataka kujazwa Roho Mtakatifu, ukawa unataka kuponywa, ukawa unataka kufunguliwa, ukawa unataka kumjua Mungu na kumjua Yesu, alafu Mungu ambaye ni baba yako akaruhusu wewe ukatapeliwa, ukaingiziwa roho nyingine, ukaingiziwa mapepo. Hiyo kitu hamna. Ili uweze kupata matatizo, inabidi ibilisi akudanganye kutumia vinywa vya hao watumishi wake ambao ni propaganda, ili ukubaliane kwamba unaweza ukaingiziwa roho nyingine. Ukiamini hivyo unaingiziwa. Ndio maana kila siku nasema ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, rafiki. Kwa hiyo usikubali hiyo. Sasa sikiliza, tunarudi kwenye Mathayo 12:20. Tulikuwa tumeishia mstari wa 26. Bwana Yesu anasema hivi, na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Kwa hiyo shetani hawezi kumtoa shetani. 27 anasema, na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. 28 lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ukiona mimi nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuja juu yenu. Sasa ndio maana nikakwambia tafsiri kule kwenye Marko ilitakiwa kwamba tubuni. Tena kwa anasema hapa, wanasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kwa kuwa Yesu alikuwa ametoa pepo hapa, maana yake ni kwamba anasema ufalme wa Mungu umefika. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye Marko mlango ule wa kwanza mstari ule wa 14 tena hadi wa 15, inakwenda hivi.
Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu, badala ya kuwa umekaribia tungesemaje ufalme wa Mungu umefika. Tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ulifika wakati gani? Ufalme wa Mungu ulifika wakati Bwana Yesu amekuja. Na tunafahamu Yohana Mbatizaji ndio alikuwa wa kwanza kuanza kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Alafu Bwana Yesu baada ya kubatizwa, Roho Mtakatifu kushuka juu yake, naye akaanza kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo Bwana Yesu anasema sasa, ukiona mimi nimefukuza pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Na kwa maana hiyo Bwana Yesu anasema sasa, tubuni, badilisheni namna mnavyofikiri, mwanze kuamini injili, mwanze kuamini nini? Uwepo wa ufalme wa Mungu. Rafiki, haijalishi ugonjwa ulionao, haijalishi kifungo ulichonacho, unachohitaji sasa hivi ni kusikia habari njema inayomhusu Yesu na inayohusu ufalme wake. Ama unaweza kusikia habari njema inayomhusu Bwana Yesu, inatosha. Ama ukasikia habari njema inayohusu ufalme tunayo, inatosha, yani ufalme wa Mungu. Ama ukasikia vyote viwili, inatosha. Na utakaposikia kuna nguvu ya kutosha ya kuweza kukufungua wewe. Umemsikia Bwana Yesu mwenyewe anasema hapa kwamba ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Kwa hiyo nataka nikuhudumie rafiki, wewe unanisikiza sasa hivi, kwa Roho wa Mungu, ikiwa ni uthibitisho kwamba ufalme wa Mungu umefika hapo. Ndivyo ambao Bwana Yesu amesema, aliniambia nilete habari njema. Maana ujio wa ufalme wa Mungu, maana tumeona story hapa ya mtu alikuwa ni kipofu, alikuwa ni bubu, kwa sababu pepo lilikuwa limesababisha hivyo. Yesu akafukuza lile pepo la ububu na upofu kwa kutumia nguvu za Roho Mtakatifu. Na leo hii nitakapoomba kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu yule yule ambaye alifungua macho ya yule ndugu, ambaye alifungua ulimi wa yule ndugu, ambaye alifukuza yule pepo, yule ndugu akaanza kuona na kusema, ndio huyo huyo atakayekufungua leo hii. Kwa tia mkono aidha kwenye kifua, kwenye kichwa chako, ama shika hiyo redio ambayo unaitumia, nami nitaomba kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya huyu ndugu ambaye amesikia habari njema na leo hii amefungua moyo wake ili kupokea ufalme wako. Wewe ibilisi, wewe pepo mchafu unayemtesa huyu ndugu ambaye umemletea magonjwa na maradhi, ninakuamuru ondoka katika maisha yake. Toka katika jina la Yesu Kristo. Achilia, mwachilie, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Unaondoka na madhara yako yote. Naamuru uponyaji sasa hivi kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwili, nazungumza na wewe, ninakuamuru sasa hivi, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru maumivu yote kukoma na kutoweka. Kila aina ya dalili za ugonjwa, iwe ni uvimbe, iwe ni hayo maumivu, iwe ni mwasho, iwe ni tatizo lolote, sasa hivi na kuamuru toka katika jina la Yesu Kristo. Huyu ndugu ni mali ya Yesu, ametia imani yake kwa Yesu Kristo na ufalme. Kwa ondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unafungasha, unaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa rafiki, nisikilize. Jaribu kufanya kile kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Maana yake ni unapojaribu, unapochukua hatua. Kama ulikuwa huwezi kusimama, jaribu kusimama. Kama ulikuwa huwezi kuinama kushika vidole, inama shika vidole. Kama ulikuwa huwezi kunyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Kama ulikuwa unasikia maumivu, tafuta, utakuta maumivu yameondoka. Kama ulikuwa unasema siwezi sijui kula kitu gani, ni kila fanya mazoezi. Unapochukua hatua, maana yake ni kwamba unaachilia imani yako. Maana yake umesema umeamini, kwa hiyo tunataka uachilie imani yako. Ndio maana mara nyingi pia Bwana Yesu alivyokuwa akihudumia watu, alikuwa anaambia mtu achukue hatua. Anaambia nenda kanawe uso kwenye nini? Anachukua, always chukua godoro lako uende. Maana yake unapochukua hatua unaachilia ile imani yako. Kwa hiyo anza pia, inawezekana hatua pekee unaweza kufanya sasa hivi ni kuanza kumshukuru Yesu. Mwambie Bwana Yesu, asante kwa kuniponya. Asante kwa kuja katika maisha yangu na ufalme wako. Asante kwa maana leo hii nimepokea ufalme wako. Na kwa sababu hiyo asante kwa ajili ya kufunguliwa kwangu, asante kwa ajili ya uponyaji wangu. Ukifanya hivyo pia unakuwa umeachilia imani yako. Na kitakachotokea nini? Utakuta maumivu yameondoka, utakuta uvimbe umeyeyuka. Lakini sio hivyo tu, utakuta unaweza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Na kadri unavyoendelea kufanya mazoezi na kumshukuru na kumsifu Yesu Kristo, ndivyo imani yako inavyozidi kuimarika na ndivyo uponyaji wako na kufunguliwa kwako kunavyozidi kudhihirika. Basi rafiki, nina furaha kwamba ulikuwa nami. Kumbuka tu tumeanza kuzungumza habari ya ufalme wa Mungu leo hii. Kesho tutaendelea, wiki yote nimekuambia, na wiki ijayo, alafu tutaangalia mambo yatakavyokuwa. Lakini fanyia mazoezi, usisahau kututumia ushuhuda.
Tuambie Bwana amefanya nini. Ukikaa kimya isaidii. Ukitoa ushuhuda inakamilisha imani yako na inakamilisha uponyaji wako, lakini namtia moyo na mtu mwingine naye anachukua hatua ya imani kama ya kwako. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo